Habari za wakati huu mtazamaji wa Stein TV, karibu sana kwenye kipindi cha michezo, na leo nimepata nafasi na muda wa kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha mpira wa soka mkoani Kagera. Mimi naitwa Arisa Aristides na atajitambulisha. Habari yako baba?
Habari mzuri, kwa jina naitwa Saluum Hamisi Umande Chama, mwenyekiti wa chama cha mpira wa mguu mkoa wa Kagera KRFA.
Ndio. Okay. Wewe una muda gani umepata hiyo ya uongozi? Una muda gani, labda miaka au hivyo?
Katika tasnia hii ya mpira wa miguu sasa hivi nina takriban miaka 40.
Ndio.
Nilianza nikiwa katibu wa chama cha mpira wa mguu wa mkoa wa Kagera kwa muda wa miaka kama 25.
Ndio.
Baada ya hapo nilitoka katika tasnia ya mpira wa miguu nikaingia kwenye siasa, nikachaguliwa kuwa diwani wa kata ya Birere kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2000 mpaka 2010. 2012 nikarudi tena kwenye tasnia ya mpira wa miguu, nikachaguliwa kuwa katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera mpaka mwaka 2019. Mwaka 2019, 2020 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera kwa awamu ya kwanza, na mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2024 nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera kwa awamu ya pili, ambayo ndio niko nayo mpaka hivi sasa.
Basi mimi nahisi tutakuwa tuna mengi ya kuzungumza kwa sababu umeongoza kwa muda mrefu. Mwenyekiti, ni mikakati gani na mipango gani mlionao ya kukuza na kuendeleza maendeleo ya soka kwenye mkoa wako huu wa Kagera?
Mkakati wa kwanza ambao tuko nao katika kuendeleza soka la mkoa wa Kagera ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji vya vijana wadogo.
Ndio.
Siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi huu tunategemea ligi ya mkoa wa Kagera itafikia tamati yake.
Ndio.
Kuanzia mwezi Februari mwanzoni tunategemea kuanzisha ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 15 na 17 ili kuibua vipaji vya mpira wa miguu.
Ndio.
Kama unavyofahamu, katika maendeleo ya mpira wa miguu, kama usipoibua vipaji vya vijana wadogo huwezi kupata timu kubwa ambayo ina wachezaji ambao ni bora zaidi.
Basi.
Lakini sambamba na hilo pia, mkoa wetu wa Kagera umekuwa nyuma sana na soka la wanawake.
Ndio.
Tuna mkakati wa kuhakikisha kuanzisha timu za soka la wanawake katika mkoa wetu. Japokuwa tulishaagiza wilaya zote za mkoa wa Kagera kuhakikisha kila wilaya inakuwa na timu mbili za wanawake, jambo hilo mpaka sasa hivi halijatekelezwa. Wakati tunaingia madarakani katika hii awamu ya pili, tuliagiza hilo, ni agizo la mkutano mkuu uliotuchagua.
Ndio.
Kwa hiyo tutasimamia agizo hilo kuhakikisha kwamba soka la wanawake linachezwa katika mkoa mzima wa Kagera.
Yeah, hapo kwenye kukuza vipaji vya vijana mkoani Kagera, ni vitu gani mnavizingatia ili hata vijana wengine wakisikia huko, kumbe tunaweza kufanya hivi au niwe na hiki ndio naweza kuingia kwenye soka la mpira wa miguu?
Kwanza kabisa tunazingatia umri wao. Kama unavyofahamu, katika soka la vijana kitu kikubwa kinachosumbua katika nchi nzima hii ya Tanzania ni umri.
Ndio. Ndio.
Ukimchukua kijana atakwambia mimi nina miaka 13, lakini kumbe unakuta ana miaka 17. Ukimchukua miaka 17 unakuta ana miaka 20 na zaidi. Kwa hiyo hapo kuna udanganyifu ambao unatupa kazi ngumu sana kutambua. Lakini baada ya kubaini hili, sasa hivi tutashirikiana na walimu, kwa sababu tunaamini kabisa mtoto mwenye umri kati ya miaka 7 mpaka 15 atakuwa yuko katika primary school. Kwa hiyo tukiwasiliana na walimu wa shule za msingi wakatupa zile TSM9 zao, zitatuonyesha huyu ana umri gani.
Sawa sawa.
Lakini kuanzia miaka 17 na kuendelea atakuwa lazima ni mtu ambaye yuko katika shule ya sekondari. Lakini pia hatuwezi kutupa vipaji vya mitaani, hivyo vitatutesa kwanza kubainisha umri wao, lakini kubwa zaidi ni hilo. Lakini la pili ambalo linatusumbua katika mkoa wetu wa Kagera ni kupata wafadhili wa kuendesha programu hizo.
Hapo hapo, nyie mna mipango gani au mna vitu gani mnavyoweza kuvifanya ambavyo vinaweza vikawavutia mashirika yoyote, labda mtu anataka kujitolea kudhamini au kutoa msaada kwenye hichi kitengo cha michezo? Ni mipango gani mlionayo ambayo inaweza ikawashawishi hasa mpaka wakaweza kuvutiwa na mpira wa miguu mkoani Kagera?
Aya, ndio maana nakwambia tunaanzisha haya mashindano. Mtu yeyote ili aweze mtu kukusaidia lazima uanze safari.
Ndio.
Baada ya kuanza safari hii, ninaamini watu wengi watajiunga na safari hii katika kutusaidia. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa hatujaanza hili jambo, nafikiri ndio maana tulikuwa hatujapata watu wa kujitokeza.
Ndio.
Lakini kama unavyofahamu, mkoa wetu wa Kagera sio mkoa wenye viwanda, sio mkoa wenye taasisi kubwa kubwa wala mashirika, na uchumi wa wanakagera kidogo uko chini ukilinganisha na mikoa mingine kama Mbeya, ukachukua Arusha, Dar es Salaam, Mwanza na nini.
Mm.
Lakini hiyo haiwezi kuwa kikwazo cha kutufanya sisi tusianze.
Ndio.
Wacha tuanze, lakini tunawaomba sana wadau wa mpira wa mguu katika mkoa wa Kagera na nje ya mkoa wetu watusaidie katika jambo hili ili kuinua vipaji vya vijana wetu.
Yeah. Mm. Sawa sawa. Ni msaada gani mnaopata kutoka serikalini au mashirika binafsi kuhusiana na ili soka la mpira wa miguu mkoani Kagera?
Kwa kweli misaada kama ipo ni michache sana ambayo haikidhi.
Mm. Mm.
Kwa mfano chama cha mpira wa mguu mkoa wa Kagera,
Mm.
gharama za kukiendesha tunaendesha tu kutokana na asilimia tunayoipata kutokana na mapato ya ligi kuu. Na wewe bahati nzuri na kuona mara nyingi katika michezo ya ligi kuu.
Ndio.
Ukiangalia uwanja wetu wa Kaitaba watu hawana tendency ya kuja mpirani kwa wingi, labda kwenye mechi tu mbili za Simba na Yanga.
Hawaji kabisa sijawahi.
Kwa hiyo mapato yale tunayoyapata, ile asilimia hii tunayoipata ndogo kutokana na michezo ya Simba na Yanga, ndio hiyo hiyo inatusaidia kuendeleza mpira wetu.
Mm. Ni madogo sana. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kwa programu hii tutawaomba wadau wengi.
Ndio.
Tumejaribu kuandikia taasisi na mashirika mbalimbali yaweze kutudhamini ili azima yetu iweze kutekelezeka.
Sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupo kwenye michuano ya kimataifa na tunavyojua timu zinazotuwakilisha Tanzania ni Simba na Yanga, lakini Yanga imefeli kufika robo finali na Simba imefuzu na kuongoza kundi na kufika kabisa kuingia robo finali. Wewe kama mwenyekiti wa chama cha mpira, wewe hili swala unaliongeleaje?
Swala hili ni zuri sana, kwanza linatusaidia sana kwa timu zote mbili kuingia kwanza katika hatua hiyo.
Mm.
Inaisaidia nchi yetu ya Tanzania kwa msimu unaokuja kuwa na timu nyingi katika mashindano haya.
Mm. Ndio.
Tuna uhakika na mwaka kesho tutapata timu 4. Wito sisi kama chama cha mpira wa mguu mkoa tunaomba timu zetu ziongeze nguvu na spirit ili kusudi zote mbili kama zingeingia hatua hiyo ya robo finali, naamini kwanza kufika katika hatua hizo, unapopanda daraja moja kwenda jingine, kwanza kuna timu inafaidika kwa kupata fedha kutoka FIFA na CAF, lakini pili inaiongeza hata ranking, FIFA ranking katika nchi za Kiafrika na katika dunia nzima.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa ukiangalia ligi yetu ya msimu huu ina ushindani mkubwa sana. Naamini timu ambazo tutazipata, bingwa tutakayempata, mshindi wa kwanza, wa pili na wa nne watakuwa ni wazuri.
Ndio.
Na kama tutakuwa tumepata nafasi nne kama ilivyokuwa kwa mwaka huu na mwaka jana, naamini tutapeleka ushindani mkubwa katika mashindano ya Afrika msimu ujao.
Sawa sawa.
Kikubwa zaidi tunaziomba timu zetu zijitume na kuendeleza hivyo vipaji vya wachezaji ambao wako nao.
Ndio. Sawa sawa. Sisi mkoa wa Kagera tuna timu moja tu inayotuwakilisha ambayo ni Kagera Sugar. Vipi, mna mpango gani wa kuongeza timu nyingine ambayo inaweza ikawakilisha Kagera Sugar? Ikawakilisha kama Kagera Sugar ilivyo, maana tunayo timu moja sasa hivi.
Kama nilivyokuambia, mpira wa miguu kwanza ni gharama na ni fedha.
Mm. Ndio.
Unapozungumzia mpira wa miguu unazungumzia fedha.
Mm.
Sisi kama chama cha mpira wa mguu mkoa ndio unaona sasa hivi tunaendesha ligi yetu ya mkoa ambayo tamati yake itakuwa kesho kutwa.
Mm.
Timu yoyote ambayo itashinda kuwa bingwa wa mkoa, sisi kama chama cha mpira wa mguu mkoa tutaipa sapoti inayostahili ili iweze kwenda katika hatua zingine.
Mm. Ndio.
Jambo hilo tumelifanya hata mwaka jana. Timu yetu ya leo tena ilichukua ubingwa wa mkoa, tukapambana kwenye kituo Mwanza. Mimi nilienda mwenyewe kwenye michezo yake mara mbili, ikaweza kupita pale, ikaenda kwenye hatua ya fainali Dodoma.
Mm.
Kwa bahati mbaya ilishindwa kupanda kuingia ligi daraja la pili kwa tofauti ya goli moja. Kwa hiyo ninaamini safari hii tukijipanga vizuri, kuna uwezekano kabisa wa kupandisha timu nyingine ikienda kwenye madaraja ya juu.
Okay. Sawa sawa. Ni changamoto gani kubwa hasa unazoziona hapa ambazo yani unaziona kabisa, unaona kabisa hizi kwa mimi siwezi kuzitatua mpaka labda ifike huko juu kabisa kwenye uongozi hivyo? Ni changamoto zipi unazozipitia au unazoziona hasa?
Changamoto kubwa sana katika uendeshaji wa mpira wa miguu ni vyanzo vya mapato.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ya pili ambayo tulikuwa nayo katika mkoa wetu wa Kagera ni tatizo la kutokuwa na ubora wa viwanja. Sera ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera ni kuchezesha ligi mkoa mzima.
Ndio.
Lakini katika wilaya zetu zote zinazounda mkoa huu, wilaya moja tu ya Muleba ndio ina uwanja ambao unakidhi vigezo.
Ndio. Mm.
Kidogo hata ndugu zetu wa Misenyi wanajaribu.
Lakini wilaya zingine zote hazina viwanja ambavyo zinakidhi. Lakini sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kagera, sera yetu ilikuwa kila mwaka tulitaka ligi ichezwe kwenye wilaya mojawapo. Mfano msimu huu tulipanga ligi hii ichezwe kwenye wilaya ya Kyerwa, lakini Kyerwa hana uwanja unaokidhi vigezo. Hiyo ni changamoto ya pili. Lakini ya tatu, changamoto nyingine ni kupata wadau mbalimbali wa kuweza kuchangia maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu hapa mkoani. Sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa hatuna ruzuku yoyote tunayoipata kutoka TFF wala kutoka serikalini ya kuendesha mpira wetu katika mkoa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana inayotusumbua.
Sasa na vipi, mmeshaifikisha huko inapotakiwa kufika au bado nyie mnatumia njia zenu kuitatua hizo changamoto?
Hii changamoto inaeleweka kwa sababu kama unafanya nani, kama unafanya shughuli yoyote lakini huna nani, huna source of income, hiyo ni changamoto.
Yes.
Hiyo inajulikana kabisa, ndio maana sioni aibu wala kupepesa macho kuzungumzia, na kila mtu anajua kabisa. Mtu akiona pale ligi inachezwa watu wameingia labda mechi ya Simba na Yanga, anakuwa na mawazo kwamba labda chama cha mpira wa mguu mkoa wa Kagera leo wamevuna.
Ndio.
Lakini ukiangalia, nitakupa mfano, juzi mechi ya Simba na Kagera Sugar, chama cha mpira wa mguu mkoa tulipata shilingi 900,000 tu kama gawio letu.
Ndio.
Lakini kwa mtu aliyeona wale watu walivyokuwa wamejaa pale, anasema hao watu labda wamepata mamilioni.
Wamepata mamilioni.
Yeah.
Kumbe ni 900,000.
Yeah.
Okay. Mimi nashukuru kwa muda wako. Nahisi watakuona huko na watajua jinsi ya kufanya.
Yeah.
Haya. Mtazamaji wa Stein TV, nimehitimisha kipindi cha michezo na hapa nilikuwa naongea na mwenyekiti wa chama cha mpira mkoani Kagera. Mimi naitwa Alice Aristides na nyuma ya kamera ni Chosen.